Leo tunaanza somo letu jipya ambalo nimelipa title ya miguu iliyotiwa uzito. Miguu iliyotiwa uzito. Na kumbuka tunapoongelea hii miguu, hatuongelei miguu ya kimwili. Kila kiungo ulichonacho kipo pia kiungo cha kiroho cha mtu wa ndani. Bwana Yesu asifiwe. Na kila kiungo cha mtu wa ndani, mtu wa rohoni, kina kazi yake katika ulimwengu wa roho. Ndio maana kuna wakati kuna mtu mmoja akaniambia anasikia harufu ya miguu, anasema miguu ya huyu mtu inanuka. Nikamwambia wewe, hiyo harufu unaoisikia sio harufu ya mwilini, ni harufu ya rohoni. Manake kuna kitu ameweka kwenye miguu ya huyo mtu. Na ule mtu alikuwa yuko comfortable, anapiga tu story ya juu miguu yake katika ulimwengu wa roho inatoa harufu kali. Kwa hiyo yule mtu kwa sababu alikuwa hajaweza kuperceive kile anachokisikia kama ni mwilini au rohoni, mimi nikamwambia hiko unachokisikia hakiko mwilini, kiko rohoni. Manake pia katika ulimwengu wa roho kuna pua za kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Haujai kutana na scenario unasikia harufu fulani, manukato nini? Manake kuna wakati pua zako katika ulimwengu wa roho zinafunguka, unaanza kusikia harufu ambayo sio ya mwili, harufu ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Na pia katika ulimwengu wa roho kuna miguu. Na hii miguu tunayoiongelea katika ulimwengu wa roho ni uwezo ambao Mungu ameweka katika mtu wako wa ndani, mtu wa kiroho, kuweza kupiga hatua kutoka kwenye eneo moja kwenda eneo jingine. Kwa hiyo the same function, kazi ambayo miguu yetu katika ulimwengu wa mwili inafanya, pia katika ulimwengu wa roho ipo miguu ya kiroho ambayo inamwezesha mtu kupiga hatua kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Kwa hiyo kuna miguu ya kiroho ambayo ipo ili mtu aweze kutoka point A kwenda point B spiritually, lazima miguu ya kiroho ihusike. Kwa hiyo tunapozungumza kwa habari ya miguu ya kiroho, tunazungumza uwezo ambao Mungu kaweka katika mtu wako wa ndani, the inner being, kuweza kupiga hatua kutoka kwenye eneo moja kwenda kwenye eneo jingine. Na tutaangalia, tutajifunza vitu vingi sana ambavyo vinahusiana na miguu. Na kama kuna eneo ambalo wamekufunga kwenye eneo la miguu, wakati tunaendelea kujifunza utaanza kupata picha ni kwenye eneo gani miguu yako ya kiroho imekamatwa. Bwana Yesu asifiwe. Kama una Biblia yako hapo ulipo, fungua kitabu cha Samueli wa pili. Sasa kama unakuja kwenye ibada afu huna hata sehemu ya kuandika, you're not serious. Samueli wa pili sura ya 22 mstari wa 34. Tenda kusoma neno la Bwana, tutajifunza according to the Bible, katika ulimwengu wa roho miguu ina nafasi gani katika ulimwengu wako wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nisomee
Kitabu cha Samueli wa pili sura ya 22 mstari wa 34. Neno la Mungu linasema, huifanya miguu yangu kuwa kama ya kulungu na kunisimamisha mahali pangu pa juu.
Bwana Yesu asifiwe. Huyu anayezungumza, nataka upate picha. Huyu ambaye alikuwa anazungumza katika huu mstari ni Mfalme Daudi. Na alipokuwa anazungumza ilikuwa ni baada ya kupata ushindi dhidi ya vita anayopitia kwa adui zake. Ndio maana ukisoma mstari unaotangulia kabla huo utasema ameniokoa na nguvu za adui zangu. Maana yake katika ulimwengu wa roho Daudi alikuwa anapitia vita vya kiroho. Na kuna kitu ambacho Daudi anaanza kutufundisha kupitia mstari. Anasema uifanya miguu yangu kuwa kama ya kulungu na kunisimamisha mahali pangu pa juu.
Daudi anaeleza, anatumia metaphor au kwa Kiswahili chepesi anatumia sitiari, anatumia mfano, anafananisha miguu yake na miguu ya kulungu. Sasa sijaelewa kulungu kama watu wanamjua kulungu. Kulungu uko kama swala muonekano wake. Bwana Yesu asifiwe, ni mnyama. Watu wanaweza kujua kulungu labda ni lungu hivi au ni fimbo. Kwa hiyo tunapoongelea kulungu tunaongelea mnyama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Daudi anaanza kutuelezea kwamba ili aweze kushinda vita kuna kitu Mungu alikifanya kwenye miguu yake. Na kitu ambacho Mungu alikifanya kwenye miguu ya Daudi, anasema akaifanya miguu yangu kuwa kama ya kulungu. Manake ili Mungu kuhakikisha kwamba Daudi anashinda vita dhidi ya adui zake, akahakikisha sehemu ya kwanza ambayo Mungu anaenda kuifanyia modification ni kwenye miguu ya Daudi. Na Daudi anaeleza, anasema amebadilisha miguu yangu. Kuna uwezo ameweka kwenye miguu yangu ya kiroho, na huo uwezo nikiuangalia ninauona ni kama kulungu. Na nitakwambia ni kwa nini Daudi alikuwa anafananisha uwezo ambao Mungu ameweka kwenye miguu yake, alifananisha na kulungu. Maana yake ukiona Daudi anafanikiwa, ukiona Daudi anakaa kwenye kiti cha kifalme, ukiona Daudi anashinda vita, kuna supernatural anointing ambayo ilikuwa iko located kwenye miguu ya Daudi katika ulimwengu wa roho. Mtu mwingine unaweza usione, lakini yeye anafunulia siri. Anasema uifanya, anatumia wakati wa mazoea. Maana yake ni desturi ya Mungu. Mungu akitaka amfanikishe mtu, kuna modification, kuna supernatural anointing ambayo anailocate kwenye miguu ya huyo mtu. Alafu ghafla huyo mtu anaanza kuwa na uwezo wa tofauti na watu wengine. Kwa hiyo waliokuwa katika mbio wanashindana na Daudi hawajui kwa nini Daudi anawatangulia. Wanashangaa kwenye uchumi Daudi ametangulia. Kwenye kampuni Daudi ametangulia. Kwenye mahusiano Daudi ametangulia. Wenyewe wanakimbizana naye. Lakini in the realm of the spirit kuna supernatural anointing ambayo imeachiliwa kwenye miguu ya Daudi katika ulimwengu wa roho. Na sababu ambayo Daudi anafananisha miguu yake na miguu ya kulungu kwa sababu mbili. Kitu cha kwanza ni swiftness. Lakini kitu cha pili ni sure-footedness. Uimara wa miguu ya kulungu, kitu cha kwanza. Lakini kitu cha pili, kasi ya kulungu. Na alitumia mazingira ambayo Daudi alikuwa anaishi. Kulungu ni mnyama ambaye hauwezi kumzuia kwenye milima. Yaani anapanda mlima kama anatembea tambalale. Kulungu hauwezi ukaweka mawe kwa sababu miguu yake iko imara, anapanda kwenye mawe kama tambalale. Kwa hiyo ukitaka umkamate kulungu, uwe na vitu viwili. Kitu cha kwanza uwe na kasi, swiftness. Lakini kitu cha pili, hakikisha miguu yako iko imara. Maana kuna wengine mkikimbia tu kwenye mawe, nasema mguu umeteguka bwana, enka, mguu hauko imara. Lakini Daudi anasema kuna supernatural anointing ambayo imeachiliwa kwenye miguu ya Daudi. Na alivyokuwa anatembea kwenye ulimwengu wa roho na manifestation inatokea kwenye ulimwengu wa mwili, alishangaa kila kitu chake kimebeba kasi ya ajabu. Miguu ya Daudi ina uimara usio wa kawaida. Maana yake kama Mungu anaweza akamodify miguu ya mtu akaweka supernatural anointing of divine speed, maana yake huyu mtu hawezi kulingana na wengine. Hawezi kulingana na wengine. Wewe utafika sehemu utakimbia utachoka, lakini yeye ije milima anapanda, mabonde anavuka. David anaongea kitu ambacho kilinishangaza sana wakati nasoma. Maana yake usiposhughulika na miguu yako ya kiroho, kuna baadhi ya maeneo, inaweza ikawa sio maeneo yote, Lakini kuna eneo moja ambalo utatumia nguvu na hautavuka, kwa sababu Mungu anajua ili mtu aweze kuvuka kwenye maeneo fulani anahitaji supernatural anointing, anahitaji divine speed. Kwa kitu cha kwanza anatuelekeza Daudi siri ya kufanikiwa kwake. Kuna kitu kilifanyika kwenye miguu ya Daudi. Alikuwa yuko hemani, kuna kitu Mungu akakiachilia kwenye miguu ya Daudi, kimefichwa, ni cha siri, ambacho mtu mwingine kwa macho ya nyama huwezi kukiona, lakini utachokiona utaanza kuona matokeo katika maisha ya Daudi ambayo sio ya kawaida. Daudi anasema wale watesi wake waliokuwa wanashindana naye, anawaambia nyinyi hamjui siri, yeye Mungu Mwenyezi ameifanya miguu yangu kuwa kama ya kulungu. Na mimi ni maombi yangu asubuhi ya leo, chochote ambacho kimekaa katika miguu yako ambacho kinakuzuia kwenda kwa kasi, kama ambavyo Mungu aliachilia supernatural anointing kwa Daudi, vitu vikaanza kutokea kwake, the same anointing ije kwenye miguu yako kuanzia sasa. Na nina declare kuanzia sasa, Novemba itakuwa ni mwezi wa kukimbia, haitakuwa mwezi wa kutambaa, haitakuwa mwezi wa kwenda kama kobe, haitakuwa mwezi wa kwenda kama konokono. Katika eneo lolote ulilokwama, kuna supernatural anointing inaenda kuloketi miguu yako ya kiroho. Utashangaa vitu ambavyo ulikuwa unatumia muda mrefu kufanya, kwa sababu ya divine speed unavifanya ndani ya muda mfupi kwa uhakika na vinakamilika. Nataka nimwambie mtu mmoja kwamba this November, kabla haijafika mwisho wa mwezi, kuna vitu ambavyo ulitakiwa ufanye toka mwezi wa kwanza. Leo tunazungumza ni mwezi wa 11, na ninakutabiria kwamba vitaenda kukamilika Novemba kwa sababu ya supernatural anointing ambayo Mungu anaiachilia kwenye miguu yako ya kiroho. Kuna watu watajaribu kukamatana na wewe lakini hawajui kuna Jumapili moja kuna modification ya supernatural anointing ilikuwa located kwenye miguu yako. Na ni kawaida Mungu akifanya hii modification, the challenges will come, lakini kwako hazitakuwa changamoto kwa sababu ya supernatural anointing ambayo ameachilia kwenye miguu yako. Ukija mlima kwako itakuwa kama tambalale, likija bonde kwako itakuwa ni kawaida, hawataweza kuzuia. Kuna watu wanasema tunasubiria mpaka mtumishi pale atapochanganya changanya pale ndio tuanze kusema amina, I receive. Ndio tayari tumeanza. Kuna watu, kuna supernatural anointing ya miguu yako kwenye eneo la uchumi. Ninavyo declare saizi miguu yako inakuwa located katika ulimwengu wa roho. Kuna amount ambayo hujaishika, lakini after today, this November, this November, this November, ninaona divine speed ikija juu yako, ukienda kukamata above the balance ambao umekuwa ukishika. Maana kuna watu wanatamani kushindana na wewe, hawajui what is happening today, hawajui kinachotokea katika miguu yako ya kiroho. Lakini kitu kingine ambacho anakizungumza Daudi, anasema miguu lazima isimamishwe sehemu ili iweze kufanikiwa. Anasema sio tu amefanya modification kwenye miguu yangu, lakini kuna sehemu amenilocate, amenisimamisha. Anasema amenisimamisha mahali pangu pa juu. Na anapozungumza mahali pa juu, ni mahali ambapo ukifanya chochote kinaanza kufanikiwa. Hakuna ambacho kinakwama, ukianza kufanya chochote kinafanikiwa.
Na Daudi amesema ni mahali pangu, manake kila mtu ana mahali pake pa juu. Na ni maombi yangu this November, Mungu akakusimamishe mahali pako pa juu, mahali ambapo chochote kitachotokea ushindi utakuwa mikononi mwako. Kwa hiyo Daudi anatupa siri mbili. Siri ya kwanza, kuna kitu kimefanyika kwenye miguu yake ambacho watu wengine hawakioni. Lakini kitu cha pili, kuna eneo kasimamishwa, miguu imesimama kwenye hilo eneo, alafu anatembea kwa kasi mahali pake pa juu. Unajua miguu inaweza ikasimamishwa kwenye utelezi. Miguu inaweza ikasimamishwa kwenye mabonde, unatumbukia. Miguu inaweza ikasimamishwa kwenye matope, unataka kupiga hatua uendi. Lakini Daudi anasema makusudi ya Mungu, kuna sehemu inaitwa mahali pa juu ambapo kila mtu amtumainie Mungu anatakiwa kuwa located kwenye hilo eneo. Na wewe kuna mahali pako pa juu. Kama ulikuwa unahisi umeona baraka za Mungu, this time around utavoketishwa, utavosimamishwa mahali pa juu, utaenda kuona neema isiyo ya kawaida kwenye maisha yako. Utaenda kuona neema utajiri isiyo ya kawaida. Utaenda kuona neema kwenye kampuni yako isiyo ya kawaida. Utaenda kuona neema biashara isiyo ya kawaida. Utaenda kuona neema kusafiri nje ya nchi isiyo kawaida. Utaenda kuona neema biashara madini isiyo kawaida. Kwa sababu kuna sehemu inaitwa mahali pa juu. Sio kila mtu anasimama hapa, wanasimama wafalme waliochaguliwa na Mungu, na wewe ni mmoja wao ambao umechaguliwa na Mungu. Ninaona unafanyiwa shifting, unatolewa mahali pa chini, unapelekwa mahali pa juu. Nasikia tu watu wanapandishwa, wanapelekwa mahali palipobeba miujiza yao, wanapelekwa mahali palipobeba ongezeko lao, wanapelekwa mahali palipobeba kupiga hatua. Kama ni wewe sema amina. Adui alijua kwamba atakuzuia usiascend. Alijua atazuia usiascend kwenye mahali pa juu. Ila Roho Mtakatifu ametupa revelation. Kwa sababu baada ya leo lifestyle yako inaenda kubadilika. Location ikibadilika katika ulimwengu wa roho, lifestyle yako inaenda kubadilika. Kwa hiyo Daudi usimwone alikuwa amekaa kwenye kiti cha kifalme. Kuna vitu vilikuwa vinatokea katika ulimwengu wa roho ambapo anatueleza. Kitu cha kwanza anasema Mungu aliweka miguu yake speed akaifanya kama kulungu. Lakini kitu cha pili anasema akamsimamisha kwenye location inaitwa mahali pa juu. Inaitwa mahali pa juu. Maana yake katika ulimwengu wa roho pia miguu inaweza ikatiwa uzito upande wa nguvu za giza. Kama Mungu anaweza kuachilia divine speed, supernatural anointing, pia upande wa nguvu za giza wanaweza kuweka uzito kwenye miguu ya kiroho ya mtu. Alafu ukashangaa ukianza kupiga hatua vitu vyako vinaenda taratibu. Ukashangaa ukitaka kupiga hatua delays zinatokea. Ukashangaa ukitaka kupiga hatua disappointment zinatokea. Kwa sababu katika miguu yako kuna uzito wa kiroho ambao umewekwa. Ndio maana wakati mwingine una experience ndoto za miguu na uelewi maana yake ni nini. Wakati mwingine una experience uko kwenye matope au unakimbia unaanguka au unataka kupiga hatua hauwezi. Unakuwa unafunuliwa katika ulimwengu wa roho miguu yako kwamba ina uzito katika kupiga hatua. Na inaweza isiwe maeneo yote, lakini kuna eneo moja ambalo ametia uzito. Kuna mtu mmoja akaniambia, mtumishi wa Mungu, niliota ndoto. Akasema nilivyoota ndoto nimevaa skuna high heels. Alafu ni mwanaume. Anasema, ila sitamtaja kwa neema ya Mungu, siwezi kumtaja. Anasema kisigino ni kirefu. Nikamuuliza ulikuwa unatembea wapi? Anasema nilikuwa natembea kwenye mlima.
Anasema hatua moja nilikuwa natumia muda mrefu. Akaniambia tena kiatu chenyewe kilikuwa rangi nyeusi. Nikamuuliza, ehe, vipi kuna uchumi? Akasema ni mtumishi uko ameharibu kila kitu. Kwa mimi nikajua katika miguu yake kuna nguvu ambayo imekamata ile miguu. Hakuna uwezo wa kupiga hatua namna ambavyo Mungu anataka. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wameshaota ndoto za miguu? Usitajie ndoto, wewe nyosha tu mkono. Ndoto za miguu. Mungu awabariki. Wameshaota, wanajua kitu ambacho Roho Mtakatifu alikuwa anawaelekeza. Ndio maana Mungu kaleta hili neno kwa sababu kuna mtu mmoja, kuna supernatural anointing ambayo itaenda kulocate leo. Na ikisha kulocate, uzito wote ulioko kwenye miguu yako lazima uachie. Akasema, Bwana, nimepanda ule mlima. Anasema hiyo ndoto imejirudia mara nyingi, simalizagi ule mlima. Yaani napiga hatua moja nakaa hapo hapo. Mimi nikajua shida ya kiroho ya huyo mtu iko katika miguu. Kuna uzito ambao umewekwa kwenye miguu ya huyo mtu. Kwa kuna vitu viwili ambavyo unatakiwa ufahamu. Mahali pa juu ni mahali ambapo pamebeba baraka za uchumi. Hicho ndio kitu ambacho unatakiwa ukifahamu. Ni mahali ambapo pamebeba baraka za uchumi. Na nguvu za giza wana uwezo wa ku-exchange, wakamweka mtu mwingine mahali pa juu afu wakakushushia chini. Kwa kumbe miguu sio tu inapewa divine speed, lakini lazima hiyo miguu isimamishwe kwenye eneo ambalo tunaita kiroho mahali pa juu. Nitakuonesha matajiri wanatakiwa kusimama wapi. Wakwasi matajiri wanatakiwa kusimama wapi. Naomba ufungue kitabu cha Mhubiri sura ya 10 mstari wa 7.
Kitabu cha Mhubiri sura ya 10 mstari wa 7. Neno la Mungu linasema, mimi nimeona watumwa wamepanda farasi.
Naomba nisome kuanzia mstari wa 6. Wa 6. Soma wa 6.
Kitabu cha Mhubiri sura ya 10 mstari wa 6. Ya kuwa upumbavu huwekwa mahali pa juu sana.
Anasema upumbavu umewekwa mahali pa juu sana. Nisomee kipengele kinachofuata.
Nao wakwasi hukaa mahali pa chini.
Mbona kitu alichokizungumza? Yaani wamechagua upumbavu, wameupa nafasi, wameuweka mahali pa juu sana. Alafu wakwasi wanaotakiwa kukaa mahali pa juu wamewekwa chini. Huyo anayeweka ni nani? Manake sio Mungu. Anasema anashangaa, alafu ona kinachotokea. Wakwasi baada ya kuwekwa mahali pa chini, nini kinatokea? Soma.
Mstari wa 7. Mimi nimeona watumwa wamepanda farasi na wakuu wakienda kwa miguu juu ya nchi kama watumwa.
Umeona wakuu walivyobadilishiwa? Watumwa wamepanda farasi. Anatumia lugha ya picha ili uelewe hiyo exchange inayofanyika katika ulimwengu wa roho. Lakini anasema anashangaa wakuu matajiri wanatembea juu ya nchi kama watumwa, kwa kitu ambacho kimefanyika katika ulimwengu wa roho. Maana yake anazungumza, anasema kuna nguvu ambayo inaamua nani akae mahali pa juu sana na nani akae mahali pa chini. Hawa watu waliowekwa mahali pa chini ni wakwasi, ni watu matajiri sana.
Lakini kwa sababu ya location ya kiroho ambapo wamewekwa, hawawezi wakaona matokeo, hawawezi wakafanikiwa, hawawezi vitu vyao vikaenda haraka, kwa sababu they are located mahali pa chini. Lakini anasema kuna upumbavu umewekwa mahali pa juu sana. Watu ambao hata hawamjui Mungu, watu ambao hata hawajampokea Yesu, wako mahali pa juu sana, na kila wanachofanya kinafanikiwa kwa sababu ya exchange ambayo imefanyika in the realm of the spirit. Mungu akiangalia anatamani hata kulia, hawa wakuu mbona wanakwenda kwa miguu? Hawa wakwasi mbona wanakwenda kwa miguu? Manake inategemea kwenye asili ya ulikozaliwa, nguvu ambayo inatawala kwenye ukoo wenu inakuwa na mamlaka ya kufanya exchange. Kuna mtu mmoja akaniambia, akasema mtumishi wa Mungu, mimi nashangaa. Kuna ndugu yangu, baba yangu mdogo mmoja anaabudu kweli kweli mizimu, lakini kafanikiwa sana. Nikamwambia na wewe ambaye unamwabudu Yesu? Akasema ni mimi. Yaani wamenishughulikia isivyo kawaida, mpaka kuna kipindi natamani kuacha wokovu. Maana yake katika ulimwengu wa roho kuna exchange ambayo ilifanyika. Wanachagua ni nani akae mahali pa juu sana na ni nani akae mahali pa chini. Kuna exchange imefanyika. Sasa aliyefanya exchange sijui ni mzimu wa babu au mzimu wa bibi. Unachagua tu katika ukoo, huyu ndo atakaa mahali pa juu, wengine wote watakaa mahali pa chini. Na hiyo ndo adhabu ya kwanza ambayo inatolewa mara nyingi kwa watu ambao wanachagua kumfuata Yesu. Usiposhughulika na maombi ya rehema kwa hilo eneo, kuna adhabu ambazo huwa zinatolewa na miungu. Kwa nini ameamua kutuacha sisi? Ameamua kumfuata Yesu. Wanakuweka mahali pa chini, mahali ambapo utapigika. Watakwambia tu wewe ukija ukiabudu tu hii mizimu wala haina shida, ni babu zako hawa walishakufa, lakini wewe njoo waabudu tu. Ukishaabudu vitu vyako vitabadilika. Njoo waabudu, babu yako analia. Anashangaa kwa nini umeacha ibada. Na unashangaa kweli wote wanaoabudu mizimu mambo yao safi, wanawekwa mahali pa juu, vitu vyao vinaenda. Lakini wewe ambaye umeamua kumfuata Yesu unashangaa katika ulimwengu wa roho kuna exchange ambayo imefanyika. Kwa kumbe miguu, kuna location miguu ya kiroho ambayo inatakiwa kusimamishwa ili mtu aanze kuona matokeo mwilini. Kuna eneo kabisa la kiroho. Usiposimamishwa katika hilo eneo na usipojua kodi, ujue vitu vya kiroho vinaenda kwa kodi. Usipojua kuna sehemu ameniweka, ukaomba kutoka kwenye hilo eneo usimame sehemu inayokuhusu, utashangaa miaka inaenda vitu viko vile vile. Ndio maana Mungu ni mwaminifu, anazungumza na sisi kwa njia ya ndoto, kwa njia ya maono, anazungumza, lakini wewe ndio unakuwa umuelewi. Atakwambia kuhusu miguu yako. Kama kuna changamoto ya miguu, lazima atatafuta namna ya kuzungumza na wewe kwamba kuna kitu unatakiwa kukiombea. Hao wakwasi walikuwa wanatembea kwa miguu. Sasa swala la kujiuliza, anayetembea kwa miguu na aliyepanda farasi, yupi anawahi kufika? Mtumwa kapanda zake farasi, mkuu anatembea kwa miguu juu ya nchi. Mtumwa amekaa mahali pa juu sana. Tena huyu mhubiri alikuwa na hasira, amesema upumbavu. Kasema upumbavu umewekwa mahali pa juu sana. Katumia neno upumbavu. Bwana Yesu asifiwe. Muulize jirani yako, wewe umewekwa sehemu gani? Muulize kama ni maeneo yote. Unaweza kuta kuna moja linamtoa kamasi. Anasema ili nikivuka Mungu nitakuita wewe ni Ebeneza. Muulize wewe umesimamishwa kwa eneo gani?
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna picha nitamani uanze kuiona. Kwa hiyo vitu vilivyomfanya Daudi afanikiwe ni vitu viwili. Kitu cha kwanza, kuna nguvu alipewa kwenye miguu yake. Na ile nguvu aliyopewa kwenye miguu yake ikawa ina uwezo mkubwa wa kuvuka kila kikwazo anachokutana nacho mbele yake. Lakini kitu cha pili, kuna sehemu alisimamishwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna sehemu alisimamishwa. Na hiyo sehemu aliyosimamishwa ndio ilikuwa inamwezesha Daudi kuwa na nguvu na kuweza na kupiga hatua. Naomba unisomee, leo tutaenda kufanya maombi mazuri sana. Naomba unisomee kitabu cha Zaburi sura 40. Nikuoneshe kitu ambacho wanaweza wakafanya. Daudi huyu anazungumza. Kitabu cha Zaburi sura ya 40 mstari wa kwanza.
Kitabu cha Zaburi sura ya 40 mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema, nalimngoja Bwana kwa saburi, akaniinamia, akakisikia kilio changu.
Mstari unaofuata.
Mstari wa pili, akanipandisha toka shimo la uharibifu, toka udongo wa utelezi, akaisimamisha miguu yangu mwambani, akaziimarisha hatua zangu.
Yaani Daudi anazungumza, anasema miguu yake ilikuwa iko ndani ya shimo. Na huko ndani ya shimo alipokuwepo Daudi kulikuwa hakuna namna anaweza akatoka Daudi. Lazima iwepo nguvu nyingine ya ziada ya Mungu iweze kumtoa kwenye ile shimo. Bwana Yesu asifiwe. Na anasema baada ya kumtoa kwenye shimo akamsimamisha juu ya mwamba. Manake kabla hajasimamishwa juu ya mwamba alikuwa anasimama ndani ya shimo. Na kumbuka shimo linakuwa na limitation. Ukitembea hauwezi kuvuka zaidi ya ilipoishia shimo. Manake Daudi alikuwa amewekwa ndani ya mipaka ya shimo. Akitaka kwenda kulia shimo linamzuia. Akitaka kwenda kushoto shimo linamzuia. Akitaka kwenda huku shimo linamzuia. Hakuna namna anaweza kupiga hatua. Lakini kitu cha kushangaza, Daudi akalipa jina hili shimo. Akasema hili shimo watu ambao hawakijui, hili shimo linaitwa shimo la uharibifu. Mtu yoyote ambaye anakaa kwenye hili shimo vitu vyake vinaanza kuharibika. Hiyo ndo dalili ya kwanza. Kama uko kwenye shimo, vitu vyako vyote vinaanza kuharibika. Anasema alinipandisha kutoka katika shimo la uharibifu. Maana yake Daudi aliwekwa kwenye ile eneo, hakuna namna angeweza kutoka mpaka Mungu mwenyewe amtoe. Ndio maana anasema akanipandisha. Maana yake kwa nguvu zake asingeweza kupanda. Kama angeweza kupanda akasema nilipanda, amesema akanipandisha. Daudi kila akitaka kupiga hatua yuko kwenye shimo. Na ile shimo linaitwa shimo la uharibifu. Kwa kumbe katika ulimwengu wa roho, nguvu za giza wanaweza wakachagua location ya miguu yako, alafu wakaiweka ile miguu kwenye hiyo location. Na kitachoakisi kwenye maisha ya ulimwengu wa mwili, utaona dalili zinazoendana na location uliyowekwa. Kama Daudi alikuwa anaona uharibifu, vitu vilikuwa vinaharibika tu kwa sababu ya location ambapo miguu yake imewekwa. Kuna mtu mmoja nilikuwa namuombea, nguvu za giza zikalipuka, zikasema mtumishi unajisumbua tu, huyu mtu miguu hana. Nikamwambia miguu mbona hii hapa naiona? Akasema miguu ya rohoni, mtumishi uelewi, wanakuwa wakali. Akasema miguu ya rohoni mmeiweka wapi? Akasema miguu yake tumeiweka kwenye kaburi. Nikauliza kwa nini mmeweka kwenye kaburi? Wakasema kila anachofanya nguvu ya kaburi ndio itatawala, vitu vyake vinakuwa vinakufa. Katika ulimwengu wa roho miguu yake iko located kwenye grave. Na kitu ambacho anaanza kukiona mwilini, vitu vinakufa. Naelewa kwa nini? Kwa sababu miguu katika ulimwengu wa roho imewekwa kwenye kaburi. Sisi wapendwa wanasema hivi vitu inawezekana kweli? Wao wanajua inawezekana na wanapenda kweli usipoamini. Wanafurahia sana usipoamini, yani wanafurahia.
Waendelee kuinyosha hiyo miguu. Wakasema sisi tumechukua hii miguu. Na akasema kwa nini mmechukua miguu? Akasema huyu ni mkuu. Mbona nimesema wakuu wanatembea juu ya nchi. Wakasema huyu ni mkuu, toka anapozaliwa tulijua ni mkuu. Kwa hiyo tulichoshughulika nacho tulifanya ibada ya kuhamisha miguu. Toka akiwa mdogo alifanya ibada ya kuhamisha miguu. Wakahamisha miguu wakaiweka kwenye kaburi. Daudi anasema kwenye lile shimo ni shimo la uharibifu. Mtu yoyote ambaye anakaa ndani ya hilo shimo, vitu vyake vyote vinaanza kuharibika. Hicho ndio atachokiona katika ulimwengu wa mwili. Inaweza kawa sio vyote, lakini kuna eneo moja yuko katika shimo. Maanake kumbe katika ulimwengu wa roho kuna maeneo ya kiroho ambayo wakikuweka linakuwa ni shimo la uharibifu. Na huwezi kutoka kwenye hilo eneo mpaka nguvu za Mungu. Mungu aruhusu nguvu zake zije zikupandishe hapo ulipowekwa. Kwa sababu inakuwa ni prison ya kiroho. Nimekumbuka kuna mwingine nilikuwa namuombea. Nilipomwombea nikapata miguu ya kobe imechomoza hivi. Nikasema kitu bora sasa kutana nacho ni kitu gani? Roho Mtakatifu ananiambia ombea miguu ya kobe, amewekewa miguu ya kobe. Naweza kwa nini umwekea? Vitu vyake vinaenda taratibu sana. Mwingine namuombea nikaona miguu ya mbwa chini. Unaweza kuimagine vitu vya kiroho jinsi vilivyo sensitive. Ni sisi tu hatuvitilii maanani, tunavichukulia poa. Lakini wao wa upande wa nguvu za giza wanaelewa nguvu iliyopo katika hivyo vitu wanavyovifanya. Lakini kitu cha pili ambacho anakieleza Daudi kinatokea kwenye ile shimo, anasema kutoka kwenye udongo wa utelezi. Naomba nisomee hapo, udongo wa utelezi.
Toka udongo wa utelezi.
Hivi mtu akikaa kwenye udongo wa utelezi anaweza akapiga hatua? Yaani akijitahidi ni hatua moja, ya pili, ya tatu, mweleka chini. Yaani waliweka uharibifu wakaona haitoshi, wakaweka utelezi ndani ya lile shimo. Kila akitaka kutembea hatua ya kwanza, ya pili anaanguka. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye hiyo biashara umeanguka mara ngapi? Kwenye mahusiano umeanguka mara ngapi? Wengine shimo la utelezi hadi kwenye wokovu. Unakuwa umeokoka siku mbili Kuna mmoja akaniambia bwana, ujue baba, kuna ndoto huwa inakuja kabla sijaanguka kwenye wokovu. Anasema kuanguka kwenye wokovu. Kuna ndoto inakuja, anatembea kwenye utelezi afu naanguka chini. Nikasema ehe, ukishaanguka? Anasema wadada watanisonga. Ninajitahidi, napiga maombi ya rehema, lakini wapi? Watanisonga. Mwisho wa siku nasema tu ameanguka. Na akianguka anakimbia. Nikimtafuta apokei simu, nikituma message ajibu. Kwa kuna location inaitwa udongo utelezi. Kama ulishaianguka kwenye baadhi ya maeneo, kwenye biashara, kwenye mahusiano, kuna location ambayo wakikuweka hauwezi ukaenda straight away forward. Lazima utajikuta kuna baadhi ya maeneo unaenda unaanguka, unaenda unaanguka, unaenda unaanguka. Alafu shetani alipo mbaya, utakuwa unajitia moyo kwa ule mstari, mwenye haki huanguka mara saba kainuka tena. Utakuwa unajitia moyo, una meditate tu, mwenye haki huanguka mara saba akainuka tena. Na Bwana ataniinua tena. Lakini kumbe katika ulimwengu wa roho kuna sehemu ambayo umewekwa, bila kutoka ile sehemu kuna baadhi ya maeneo hauwezi ukavuka. Yaani huyo mtu naye kwambia ni powerful, tena ni muombaji mzuri. Anasema tena wanategea niko kwenye intensive prayer. Anasema anategea yuko kwenye maombi yale makali ndo analeta kwa utelezi. Anasema akifunga kama siku 30 hivi, ile siku ya 30 anaofungulia, anakwambia baba anafungulia na kuanguka. Yaani anafungulia na vitu anavyovikataa ndo anafungulia navyo. Anasema hiyo siku ya mwisho watanipigia simu wa dada, watanitafuta, watani inbox, watafanya nini? Anasema ile siku ya 30 baba, badala ya kukamilisha mfungo naanguka.
Alafu akishaanguka ana maombi ya kulia, anapiga kelele, Baba nisaidie. Sasa kwa hiyo kuna baadhi ya maeneo ambayo ni maeneo ya kiroho ambayo mtu anaweza akawekwa. Ukiwekwa kwenye hiyo location, hata ufanyeje, zitakuwa zinatokea scenario ambazo zinajirudia. Scenario ya kwanza nimesema ni vitu kuharibika. Scenario ya pili ni kuanguka kwenye baadhi ya maeneo. Daudi anasema akanipandisha. Daudi alipambana akashindwa kupanda. Kuna sehemu zingine lazima umwambie Mungu nimeshindwa, kwa nguvu zangu siwezi, ili yeye mwenyewe ndo akupandishe, aiweke miguu yako juu ya mwamba. Kwenye mwamba akudidimii. Kwenye mwamba ukitaka kupiga hatua unaenda kwa kasi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo alikuwa anatumia lugha ya picha. Sasa swala kujiuliza, wewe unaweza ukacheka huyu jamaa utelezi alikuwa anaanguka huyu. Anasema hiyo ndoto lazima ije. Yaani akiomba sana, akiwa kwenye intensive prayer, wenyewe hawana shida, wanasubiria ile siku ya mwisho ile. Anakaribia kukamilisha mfuko, ndo anaisubiria ile. Anasema tu anaota, anatembea, anafika sehemu ya utelezi, anapambana, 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 ghafla tu hii kala mweleka. Kila mweleka hilo jambo lina manifest mwilini. Anasema lina manifest kabisa mwilini. Bwana Yesu asifiwe. Na leo tunaenda kufanya maombi. Popote walipoweka miguu yako lazima itoke kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima Mungu akufanyie location nyingine. Lazima Mungu akuweke mahali pako pa juu. Kuna sehemu panaitwa mahali pa juu ambapo Daudi baada ya kukaa mahali pa juu akashangaa vitu vyake vinaanza kufanikiwa. Akashangaa anaweza kuketi katika kiti cha kifalme. Na katika kitabu cha Zaburi amesema juu ya mwamba. Kuna sehemu inaitwa juu ya mwamba. Ukikaa juu ya mwamba hauwezi kuanguka tena. Bwana Yesu asifiwe. Basi mama, kwa miguu yako tunaenda kuomba. Sema kwa jina la Yesu. E Mungu wa haki, tengeneza moyo wa ibada ndani yangu. Nitakapoenda kuomba, niombe toka ndani yangu. Ninakataa kuomba kwa nje, niombe toka ndani ya moyo wangu. Hata nitakapoenda kuabudu nyimbo nyingine, niabudu toka ndani ya moyo wangu. Sema kuanzia sasa niko tayari kwa ajili ya kufanyia ibada. Niko tayari kwa ajili ya kufanyia ibada. Sema na nitakavyonyanyua ibada, miguu yangu popote ilipowekewa uzito, popote ilipowekewa uzito, kila eneo la kiroho waliloniweka ili nianguke, ili ni vitu viharibike, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema leo hii niko tayari kwa ajili ya kufanyia ibada. Niko tayari kwa ajili ya kufanyia ibada. Sema niko tayari kwa ajili ya kufanyia ibada, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Weka mkono wako mmoja kwenye moyo. Naomba vyombo vitulie kidogo. Kuna watu nguvu ya vitu vyenu kufanikiwa iko katika ibada. Ndio maana nimesikia kabla tujaomba inatakiwa tukifanye kitu cha kiroho. Inatakiwa tukifanye kitu cha kiroho. Kuna watu mmebeba nguvu kubwa ndani, na Roho Mtakatifu ananiambia leo atakuwa anakomboa wakuu. Wale wakuu ambao wanatembea juu ya nchi wanatakiwa kukaa mahali pa juu sana, lakini kuna kitu kilifanyika kwenye asili. Na kuna wengine ni kweli umefanikiwa, lakini sio kiwango hicho ambacho Mungu anakihitaji. Kuna level kubwa zaidi ambayo Mungu anataka akupe. Sema, e Mungu wangu, moyo wa ibada utengenezeke ndani yangu kwa jina la Yesu.
Sema kila uzito uliokaa ndani ya moyo wangu uondoke kuanzia sasa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema nguvu ya kiibada, nguvu ya kiibada iingie ndani yangu, iingie ndani yangu kuanzia sasa, iingie ndani yangu kuanzia sasa, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Tulia tu kimya. Tatulia kimya dakika chache, alafu utaingia ile nyimbo nimesogea mtini pako. Kuna kitu Mungu anakitafuta ndani ya mioyo ya watu. Hiki ni kitu cha kiibada. Kuna watu nasikia ibada ni kiwanda kwako, na adui amezima hiyo nguvu ya ibada iliyopo ndani yako. Lakini nasikia urejesho wa nguvu ya kiibada, urejesho wa nguvu ya kiibada. Na ninavyozungumza sasa hivi kuna watu nguvu inaingia ndani ya moyo wako. Kuna nguvu inaingia ndani ya moyo wako. Roho Mtakatifu ananiambia kuna vitu hauwezi kuona vikifanikiwa mpaka ujue namna ya kumfanyia Mungu ibada. Kuna baadhi ya maeneo huwezi ukavuka mpaka ujue namna ya kumfanyia Mungu ibada. Roho Mtakatifu achilie ile neema ya kiibada. Neema ya kiibada. Yeye Baba yetu, tumekusanyika kwa ajili ya kunyanyulia ibada. Tunatamani leo tuje kwa namna tofauti sana. Hatutamani kuja kikawaida. Hatutamani kuja kikawaida, kimazoea. Tunatamani kunyanyua ibada ya tofauti. Weka mzigo wa maombi ndani ya mioyo yao. Weka mzigo wa maombi ndani ya mioyo yao. Uisha nguvu ya kiibada ndani ya mioyo yao. Uisha nguvu ya kiibada ndani ya mioyo yao. Tumesikia kwa habari ya watu waliofanikiwa kupitia ibada. Tumesikia kwa habari ya Eliya aliyefungua anga mvua ikanyesha. Na sisi tunatamani ibada za namna hiyo. Tumesikia kwa habari ya Yesu aliyeomba mpaka damu, jasho la damu likabubujika. Na sisi tunatamani kuingia patakatifu pa patakatifu kwa damu ya Yesu. Tumesikia kwamba damu ya Yesu inanena mema kuliko ya Abeli. Tunatamani kunyanyua ibada ambayo vitu vyetu vitaanza kubadilika. Tukiona damu ya Yesu inaanza kunena mema kwenye maeneo ya biashara zetu, maeneo ya uchumi wetu, maeneo ya mahusiano yetu, maeneo ya ndoa zetu. Hatutamani tu kwa watu ambao tunaenda kanisani na kurudi nyumbani bila vitu kubadilika. Tunatamani kutengeneza wingu la kiibada, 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 lile wingu la kiibada, lile wingu la kiibada, lile wingu la kiibada ambao kuna uchawi utaachia, lile wingu la kiibada ambao kuna mizimu itaachia, lile wingu la kiibada ambayo anga itaachia kwa ajili yetu, lile wingu la kiibada ambao vipawa vilivyopo ndani yetu vitaanza kuonekana duniani, lile wingu la kiibada ambao sisi tutafanyika kuwa ambassador, tutafanyika kuwa ambassador, mabalozi katika hii dunia. Wakituona sisi wamuone Yesu, wakituona sisi wakuone wewe, sisi tupungue, wewe uongezeke. Lile wingu la kiibada. Karabasikataya rekasopra takasua etasia katosbala. Roho Mtakatifu akaniambia itakuwa ni ibada tofauti sana. Itakuwa ni ibada tofauti sana. Watu wataondoka wakiwa tofauti sana. Watu wataondoka wakiwa tofauti sana. Kuna watu manto zitashuka juu yao. Kuna watu manto kama ilivyoshuka juu ya Elisha itashuka juu yao. Mara takarabakatas. Nasikia tu kuna makuhani wapo hapa. Nasikia kuna makuhani wapo hapa. Makuhani wapo hapa. Makuhani wapo hapa. Wenye nguvu ya kiibada. Wale makuhani wapo hapa. Wenye nguvu ya kiibada. Wale wakuu wapo hapa. Wenye nguvu ya kiibada. Wale malango ya ukoo wako hapa. Wenye nguvu ya kiibada. Wale waliobeba funguo za ukoo wako hapa. Wenye nguvu Ya kiibada, hiyo nguvu iende juu yao, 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 hiyo nguvu iende juu yao. Kila ukame wa kiroho ninauamuru achie ondoka, na uamuru achie ondoka, na amuru achie ondoka, na amuru achie ondoka. Ukame wa kiroho ondoka, achia, ondoka, achia, ondoka, achia, ondoka, achia. Na achia bubujiko la Roho Mtakatifu, na achia bubujiko la Roho Mtakatifu. Waongoze kuomba kusikoweza kutamka, kwa namna kuugua kusikoweza kutamka. Something is happening here. Something is happening here. Nimeona watu wanatoa moto ulao kwenye vinywa vyao. Kama ungejua nguvu ya kiibada ambayo Mungu ameiachilia leo, usingenyamaza. Kuna kitu kinatokea kwako. Unatakiwa kuchochea. Una yakatazikatakata rekazikatakata ratushakatikata rapazikatakata repakato brakete retosotokotokotokoto yakatikatakatikata retaziakatakatikata ratoshatakatiakata rapazata braketiakata rantosata. Leo nasikia sana kwa habari ya uchumi, watu wataondoka na uhuru wa uchumi, watu wataondoka na uhuru wa uchumi. Nasikia tu watu wataondoka na uhuru wa uchumi, watu wataondoka na uhuru wa uchumi. Nasikia tu liberty, nasikia uhuru, liberty, liberty, liberty kupitia ibada ya leo. Oh, naona watu wanaingia kwenye ishara za mbinguni, naona watu wanaingia kwenye ishara za mbinguni kama maserafi na makerubi, watu wanaingia kwenye ishara za mbinguni. Oh, ratusbala esotoko ratosiakatos ratashata kalada shata rapasiakataka ragata ramamamamashete rakosotokorototo rabashiakata. Wingu limeachia, anga imeachia sasa, anga imeachia sasa. Oh, the heaven is open, the heaven is open, the heaven is open, is open right now. Naona watakatifu waliobeba nguvu ya ajabu ndani yao. Ninaona watakatifu waliobeba nguvu ya ajabu ndani yao. Oh, satala baba, neema ya kuomba imeachiliwa kwenye ile eneo, neema ya kuomba imeachiliwa kwenye ile eneo. Watu wanafunuliwa nini cha kuombea, watu wanaoneshwa nini cha kuombea, watu wanapelekwa kwenye maeneo nini cha kuombea. Oh, karaba esotaya eso bradiakatus rantosata rabababa etala mama mama ekala baba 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 baba. Oh my God. Oh my God. Oh my God. Ingia tu hapo, ingia tu hapo. Kuna kitu kinafanyika, endelea hapo. Huu sio wakati wa kumshangaa mtu. Sio wakati wa kumwangalia mtu usoni. Huu ni wakati wa kufanya ibada. Ni wakati wa kufanya ibada. Oh, satala baba. Ninasikia tu mtu mmoja amekaa kwenye eneo lake la uhuru. Nasikia ule uhuru ulioutafuta miaka mingi, leo lazima uondoke nao. Kuna watu wanapewa uhuru wa kiibada, watu wanapewa uhuru wa ndoa, watu wanapewa uhuru wa mahusiano, watu wanapewa uhuru wa uchumi. Nasikia unaondoka na uhuru leo, unaondoka na uhuru leo. Hii neema imeachiliwa. Nasikia unaondoka na uhuru leo. Hii neema imeachiliwa. Nasikia unaondoka na uhuru leo. Hii neema imeachiliwa. Hii neema imeachiliwa. Neema imeachiliwa. Naona watu wamevikwa nguvu, watu wamevikwa nguvu, watu wamevikwa uweza, watu wamevikwa nguvu, watu wamevikwa uweza, watu wamevikwa nguvu, watu wamevikwa uweza, watu wamevikwa nguvu. Unashangaa hiyo nguvu imetoka wapi? Ndio hiyo nguvu ya kiibada, ndio hiyo nguvu ya kiibada. Itumie vizuri wewe. Nasikia ibada leo imebeba uhuru mkubwa. Ibada leo imebeba uhuru mkubwa. Ibada leo ni ya tofauti, imebeba uhuru mkubwa. Oh, shatalaba, oh, saliakato rama mama mama. Kuna watu wanajisikia kulia, hawajui ni kwa nini. Oh, ni ibada hiyo. Kuna watu wanajisikia kuomboleza, hawajui kwa nini. Hiyo ni ibada wewe, hiyo ni ibada, hiyo ni ibada, hiyo ni ibada, hiyo ni ibada. Oh, wingu la ajabu linashuka kwenye ile eneo. Yaani ukiona unasikia ukame kwenye eneo kama hili, ujue umekwisha kabisa kiroho. Hii neema iliyoachiliwa sio kawaida. Ukiona unashangaa shangaa kwenye hii atmosphere, ujue kiroho kufa. Masia katusbala, sia katus.
Kasia katuspala asoto brakatia katuspala okataya. Nimeona kuna watu wanashikishwa fimbo, fimbo za mamlaka, wakitamka neno linakuwa. Nimeona watu 10 wanashikishwa fimbo za mamlaka, wakitamka linakuwa, wakitamka linakuwa. Roho Mtakatifu ananiambia hawa ni wakuu sana, hawa ni wafalme, hawa ni wakuu, hawa ni wafalme, wakitamka neno linakuwa. Oh my God. Oh my God. Makarabashikata rikasikarabababa shikariba kasotoka rakosata kalaba kasoto repa soto brakata rapa shata brekete rako soto brekete rakasata rakasata laka rakasata lababa esakarakata rakataya rakasiakata rato soto rekasiakata ratashata rikashata kata rato shete kata rabashakata rato sata kata rikakaka ikachachacha rabashata jakato echo kata kata rabababa kitakara rakataya. Watu wanatumia damu ya rehema, watu wanatumia damu ya rehema. Oh, watu wanatumia damu ya rehema, wanatumia damu ya rehema. Nasikia kuna neno jema uliwahi liona maishani mwako. Nasikia leo itakuwa siku ya kwanza, leo itakuwa siku ya kwanza, leo itakuwa siku ya kwanza kwenye hilo eneo la ndoa, hilo eneo la mahusiano, hilo eneo la afya. Haujaiona neno jema, lakini leo itakuwa siku ya kwanza. Oya bashata rakusbala. Naona wito wa watu unafunguliwa kama volkano, wale wenye vipawa vinafunguliwa kama volkano, kama volkano, kama volkano. Oya bashiataya osatala baba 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 ayakata la baba ayabashiata abashiata abashiata rabashiata abashiata. Uwepo unaongezeka, uwepo unaongezeka, uwepo unaongezeka. Utumie vizuri. Rakasoto asoto be asoto soto resoto rasoto rakato yaba rama mama mama.